Kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Juu ndio unaogopa peke yake.
Peleka kabisa takataka.
Kabahanye uko huko nje na kaswende venye imekukandamiza, my guy. Right now you are trying to mock God na hizo video zako za takataka umeanza kurelease na ziangalia hivi naanza kuvimba uso because what is that? What is that Bahati you are producing? Uko na akili ama kichwa ishaanza kuwa kabati tu ya meno? Ukitingiza tingiza hivi there is nothing inside, hakuna, it is empty. Because can you try to make me understand? This guy is mocking God. The same guy that 8 years ago say that God sitawahi kuacha. Saa hii kwa channel yake ukiingia, inanuka sewage ni aje? Yaani nikaa exhauster zimepakiwa huko. Niliona music video yenye release nikasema, guy mwadhani. Is this the Bahati you people you are saying is the son of God? Huyo ni mtoto wa shetani saa. Kwani Diana ulifanyia nini Kabahanye? Because Kabahanye is not the same man anymore. Saa hii alienda kunusia exhaust. Can you imagine mwanaume mzima anachukua haga? Haga haijaoshwa miezi 3 fresh. Haga ambayo imeishi kwa brothel. Eh? Imekuwa ikijikunyata kwa ile chuma ya brothel kuzunguka kuzunguka. Oh my God. Alafu sasa anapanua hizo haga anaziweka hapa kwa man. What was that? Bahati, are you running mad? Or is it me who is not getting this particular whole thing? Hey, mi nimechoka ni aje. Na huyu msee mnasema ati amewekewa kiti ya kwanza pale heaven. Eh? Ati atakuwa kikanyanga hivyo malaika Angel Gabriel anaingia. Sasa Angel Gabriel anasema, "Ah, I don't want this particular guy. Haka aka ni kashetani tu place fulani. Kametoka huko Kazonzoene Makueni. Eh? Kamekuja na Oi, oh my God. I don't want to explain this. But wacha niwaambie hivi, watu wa ushago mnakosea. Kuna kitu mulipatia Kabahanye saa hii hata hafikiri mambo straight. Mambo yake inaenda kombo. Wewe ukidhania inaenda hivi, kumbe inaenda hivi. Oh my God. Sasa huyo jamaa amechange to a certain extent, anavalia dresses sahi. And if you think I'm joking, I'm going to show you a video where this guy is wearing like, sijui mnaitanga biker shorts ama anaitanga aje. Because this is crazy. Of all the things, yani mwanaume ukiona ashaanza kuvalia magwanda ya madem, jua hiyo ishaenda. Ishaenda. It's going like this. Wewe ukidhania inafaa kwenda hivi, kumbe hii inaenda hivi. Hey, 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 hey. Huyu lazima alitolewa sacrifice. There's no way you are going to tell me hajawahi tolewa sacrifice. There's no way. Imagine that. Unatoka hapo na kabikini yako freshi na thong. Unavalia thong alafu unasema, cameraman, cameraman, can you do this? Cameraman? Oh my God. Huh? Na hadi anapaka ile kitu inaitango kinembe ama inaitango aje? Ile kistaff ni wasee wanaekanga hapa. Inaitango aje? Hebu niambieni because I don't know. I don't know anything to do with that. Ile inakonga na marangi na kadamu. Sijui waliita kinembe ama inaitangwaje. So that particular thing is what Bahati is puckering on his mouth all around. Anakaa hivi kama mzee wa Illuminati. By the way ni mzee wa Illuminati huyu. Nikaa alikuwa kunyonya damu, kufyonza damu because lakini mtoto wenyewe si ameharibika. What happened? Watu wa Makueni, Kanzonzweni, I want to hear from you. I want to hear from you because I'm not going to blame you, but watu wa Kazonzoeni nataka tutengeneze a special sitting. Tuite wazee wa jamii because this man need more things than prayers. Huyu maombi haiwezi msaidia.
Lazima tufanye tambiko, tuchinje ngamia, tuchinje punda, tuzunguke nazo huko tukichapanga huu, huko kwa Kikuyu wanasema kupiga mtu na tadha. Nachukua ile matumbo unafyonza, because sawa huyu jamaa simekuwa akinukia mavi all the way, amekuwa hivi mapua hivi, kununukia ni mafi gani inanuka smarter Nairobi. That's the thing with him, because amekuwa akifanya hivyo, there's no any other problem. Sisi tukichukua ya ng'ombe ama ya punda tuanze kumpiga nayo tukisema wewe sasa tunakutakasa because you need to change. This is not the Bahati we used to know. We used to know a Bahati who was a God's child. Mtu wa gospel alikuwa anaenda church each and every particular Sunday, anahubiri, unasikia nikaa dunia inatetemeka. Alafu lastly akasema, you know God, me sitai kuacha. But I'm looking at this particular man right now and I'm like, are you still with God ama muliachana kitambo? Because it looks like Kabahanye na God waliachana. It was a huge divorce. I think so. And Bahati and Diana Shosha ako hapo anasukuma. My guy, tuendelee. We have to sukuma Injili in a certain way that we should be all of us proud at the same time. Proud? So, Diana Shosh, you are the one who is sponsoring all this particular nonsense. Yaani umekaa hivi ukaona huyu jamaa yangu asipomalizwa na kaswende, wacha sasa nimalize mimi mwenyewe. Let me sacrifice this guy, nimpatie in the internet. Unajua ukiingishwa hapa internet unanyoroshwa viboko, wanakuweka straight, unawekelewa vita. To a certain extent hata ukumbuki mwanangu kufanya DNA. Sasa hii unaulizwa, Kabahanye, utafanya DNA? I'm not going to do it because all children belong to Jesus. So we are not going to do it. Kitakulamba kama ule anaitwa Mutura Kilonzo. Mutura Ganothia Kilonzo. Huyo ameona maajabu ni aje. After all those particular years za kulea mtoi, imefikia to a certain decision, ameenda kwa court because alisema, my guy, mbona unafanana na Mutisia? Unafanana na Mutisia. Naambiangu wewe ni Kioko lakini unafanana na Mutisia. Wacha nifanye DNA. I have connections. Anatuma specialist huku huko. Anaambia, my guy, hiyo uligongewa. Anasema, maybe it was a mistake, uliconfuse. Akawekewa ingine. It is not working. Asema, we need to confirm na sasa to record. Wanaweka, wana mix, wana mix. Wanasema, huyu hafanani na wewe. So DNA hata hiyo haifanani na wewe. So it is sure what people have been saying. Tufanye DNA mapema. And by the way, this is a message that should be spread all over. I think it's high time our hospitals tuanzange kufanya DNA. Mtoto akitoka hospitali, baba na mama wanafanya DNA at that particular place. And a man should be responsible for that DNA. Anakaa hapo, usitoke into that particular room. Unaona zikichanganywa until uprove, huyu mtu inatoka naye hapa hosi, it's my son, it's my daughter. Kuliko sasa uende huko ukange kaka Bahanye, alafu 15 years down the line anaambia, my guy, there is nothing hapa, hakuna anything that belongs to you, nothing. Can you imagine? After all the hard work, after all the money spent, hey, hey.
A leaf! Oh my God! A leaf! You gave me a
Sometimes I feel like you are so dramatic on this.